Sholo, mambo ni aje?
E bwana, mambo ni poa kabisa ya Singeli Twister mtaani kama hivyo. Kwangu mimi ni kitu ambacho niweze kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hatua hii. Maana simu yangu yenyewe hapa kila ninavyokaa naona muda wote tu, yani ni comment, message. Kwa maana kikubwa zaidi ikiwa kitu kizuri kinafanyika, watu wamefurahi, wamependa, mimi na enjoy kwangu. Yani kusema kweli na furaha kubwa sana sana sana.
Okay. Ulifanya project ya kwanza na Professor J kwa ukubwa ule kwenye Singeli na ma legend wakubwa, lakini project ya pili tumeona na AY.
Yeah, kabisa ndio. Yeah. Yeah.
Waga unaangaliaga nini kwenye selection yako ya wasanii wa Bongo5?
Kikubwa zaidi na kwa ninachokipambania ni kuendeleza kutangaza mziki wa Singeli na kuupa heshima na yani, unajua sisi tulipotoka huku nyuma tumesemwa sana, au sio bwana? Au watu wameongea ongea sana vibaya vibaya. Kwa maana sasa kinachohitajika ni wasanii wenyewe kuwaonyesha Watanzania kwamba tuna uwezo wa kufanya kitu hiki kizuri na tukaheshimika na tukapewa nafasi kubwa hiyo ambayo kama wasanii wenyewe wa Singeli wanayoitaka. Ila kwa sababu tu baadhi ya wasanii wengine na mipango yao inakuwa sio mizuri, ndio maana tunashindwa kufika malengo. Lakini malengo yangu mimi ni zaidi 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 kutafuta riziki, kutafuta kipato, kujitangaza mwenyewe, kuitangaza Tanzania na vivutio vyake. Umeona bwana, nipo hapa mimi kama kijana kupambania nafasi yangu kuweza kesho na kesho kutwa kupata riziki, kusaidia na watu wengine wasiojiweza pamoja na familia yangu.
Okay, project ya ile ya Professor na ya AY, katika mazingira ya kurekodi na approaching, ipi ilikuwa ngumu sana?
Kusema kweli hii ya sasa hivi ina ugumu wake, lakini ile ya mwanzo ilikuwa na ugumu wake kwa sababu ilikuwa mimi nimekaa tu nyumbani na yeye Professor J ndo aliniona mimi. Umeona, sio kama yeye Professor J au sio mimi nilimuona Professor J. Ile ilikuwa ni kazi ya Professor J. Alipofika studio alisikia beat ambayo nilifanya mimi, akaipenda ile beat, kwa hiyo akasema tuvue vitu fulani tuweze kuingiza vitu vingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo lilikuwa kubwa sana na liliniweka katika wakati mzuri sana. Umeona, kwa maana hiyo ilipokuja hii sasa hivi, unajua sasa hivi nimeiva, unajua. Yaani sasa hivi nimeiva. Umeona bwana, kwa maana hiyo yani siwe ni si nisemaje, ni msanii yoyote ambaye anaweza akaja mbele yangu. Umeona bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kama hapa na watu ambao kuna mtu anaitwa Sjaiva ipo South Africa, tayari tumesha kuongea kwamba tunaweza tukafanya kitu. Kama umeona S2Kizzy naye amenialika kwenye albamu yake. Umeona bwana, majuzi kati hapa nimefanya albamu ya Harmonize. Kwa hiyo vitu vingi ukiangalia Sholo Mwamba yani ana deserve, ni mkubwa. Ila kilichokuwepo hapa kuna mambo tu yale ya kushindana tu, huyu si mimi nimefanya hivi si hivi na vile. Kikubwa zaidi sasa ni kuwaonyesha Watanzania kwamba tunafanya. Umeona? Mimi nafanya kaka. Najua kuna watu wanafanya Singeli, lakini mimi nafanya zaidi. Yeah.
Sasa kwenye mtazamo huo, ukubwa wa msanii labda ni investment na namna mziki wako anavyofanya kibiashara zaidi.
Ndio.
So far tumeona project zako kadhaa ulivyofanya, namna unavyoinvest, pia tumeona DIY promotion, mavazi, artwork, videos. Ni kitu gani ambacho umekibadili kutoka kwenye Singeli na ambacho unakifanya local lakini sasa hivi imekuja kibiashara zaidi?
Kikubwa zaidi unajua kadri siku unavyofanya mziki na mimi hapa nakutana na wasanii tofauti tofauti na watu wengine ambao wapo katika musician tofauti tofauti. Kwa mtu anakufundisha. Kwa hiyo hata ukiambiwa sometimes hip hop ina nguzo zake. Umeona bwana, si Bongo Flava ipo hivi. Kwa hiyo napo ifike kipindi nao unakuwa unajifunza msanii anatakiwaje, umeona discipline au sio bwana, ndo ambayo ndo nidhamu, appearance ambayo ndo muonekano, umeona bwana, performance yako ya show. Kwa maana hiyo kuna vitu vingi sana nimevibeba ambavyo wenzangu wengine ambao wanafanya muziki wa Singeli hawajavibeba, ndio maana muda mwingi nakuwa naonekana kwenye show za serikali napelekwa, umeona. Alafu mimi sio mtu wa kulopoka lopoka, yani sijio nyonzo binifule hivi na mimi sipo huko, nipo kwenye nafasi yangu peke yangu. Ndio maana unaona watu kina AY wananiamini, wakisoma profile yangu wanaiona Sholo Mwamba akashamchezesha rais. Sholo Mwamba ana perform kwenye matamasha ya rais. Sholo Mwamba ana tunzo tatu. Kwa maana akiangalia anaona kabisa da, huyu dogo lazima tumsupport. Na ndio maana unaona kazi hii imetoka AY kaisupport kwa nguvu yote. Umeona? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nafanya mziki wangu kutokana na yani serikali yangu nini inataka, mimi mwenyewe jamii yangu nini inataka. Umeona? Siangaliagi labda sometimes eti kitoa mziki huu si utakuwa hiti. Umeona si lakini naangalia jamii yangu Mashabiki zangu watapokea mziki wangu vipi. Umeona? Kwa maana hiyo kikubwa zaidi tu ni kuendelea kufanya. Na mimi hapa si yani kama siku ya leo kusema kweli mimi na furaha kubwa sana kwa sababu haya ni malengo yangu ambayo nayaona, yani kesho na kesho kutwa atakuja kuinua kipaji changu, kuinua kizazi changu kingine nacho kitafanya vizuri katika mziki huu wa Singeli.
So kwenye project hii mmewekeza shilingi ngapi?
Aisee, askari wangu bwana.
Maana tunaona kila kitu ilikuwa arranged ya.
Yani kusema kweli bwana, hii video katika video ambayo tuseme au katika project ambayo imenilia hela zangu, umeona ni hii. Yani hii imekula hela nyingi sana. Alafu sasa hapa kwenyewe mpaka sasa hivi tena si nisemaje, yani kwa sababu tayari tu muda si mwingi kuna Nigeria naye anashuka hapa. Kwa maana hiyo anaposhuka tena ujue inahitaji mimi kuendo kama mwenyeji wake. Kwa hiyo yani na kipengele kikubwa aisee, akaunti yangu mwaka huu inaisha mzee wa kazi, umeona? Yani mchele unazidi kupungua, lakini naamini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu mchele utarudi na utaongezeka. Umeona? Kwa maana hiyo katika hii project tumeweka hela nyingi nyingi na bado tunaendelea kuweka kwa sababu nyimbo ndio ishaachiwa.
Kama shilingi ngapi?
Aisee, hili swali bwana labda tumuulize viongozi, tumuulize mhasibu, tumuulize meneja.
Lakini si unajua
Mi kazi yangu unajua mara nyingi sana si unajua ni kufanya kazi na kujua akaunti ya kampuni na pesa hii, akaunti yangu ina pesa hii. Umeona bwana. Kwa hiyo ukiangalia pesa ya kazi ambayo ya kampuni wanajua wenyewe jinsi inavyotumika na mipango, lakini mara nyingi ni mtu tu ambaye inaletewa cheki, si unajua bwana Mwamba saini hapa kuna hela hivi na vile, naangalia maelezo yake na saini, hela inaenda kutolewa, tunafanya vitu. Kikubwa zaidi mimi mwenyewe na enjoy kwa sababu naona vitu vyangu vinafanyika kama ninavyohitaji. Ya, kwa maana hiyo mimi tu nimshukuru tu meneja maneno, niwashukuru watu wangu wote ambao tunafanya nao kazi, kina DJ Tito, kina Slim Masai, umeona kila mtu anapata nafasi yake, anapata mahitaji yake kwa wakati, na ndio maana unaona tunasonga kama hivi. Kwa maana hiyo hii nayo ni bado bado bado, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari tunamalizia HQ yetu ambayo tunajua zile mipango yote, huko kutakuwa na studio, kutakuwa na vitu vingi ambavyo naamini kabisa kina maneno wataweza kulifanikisha hilo jambo kwa asilimia kubwa zaidi.
Kwa mnakuwa na HQ office kubwa.
Yani mzee, mimi nimejipanga kaka, si unajua zile. Yani unajua kipindi cha nyuma hapa hata watu walikuwa wanaweza kujiuliza mbona mshikaji anaachia project moja moja, na mbona anafanya hivi, mbona vile. Lakini mimi nilikuwa naenda kwenye show zangu, nachukua pesa yangu na hifadhi. Nachukua pesa yangu na hifadhi. Sasa imefika wakati wa kufanya vitu, watu waone, Watanzania waone ukubwa wa Sholo Mwamba. Kwa hiyo hichi ni kipindi cha kuwaonyesha Watanzania na mashabiki wote kwamba huu ni Sholo Mwamba. Umeona, huyu kweli ni ana deserve kuwa kapteni wa Singeli.
Kwa wewe ndo kapteni, hao wengine ni wasanii wakubwa sana.
Yani
Ama unataka.
hao vyovyote vile watakavokaa, watakavojiita, lakini kikubwa zaidi mimi hapa unaona kabisa mzee wa baba, usione kazi zangu zinazofanya na mavideo yote ambayo ni makali, au si maudio yangu ni masafi yote. Mimi sipigi muziki cheleke cheleke, unajua zile nikitaka hivyo namuita DJ Tito kwenye show tunafanya, lakini unaona naenda kwa Mensen na nampa pesa yangu, umeona, naenda si kwa nani nampa pesa yangu, yani hivyo, yani nafanya muziki wangu na enjoy. Yani sifanye muziki kinjaa njaa, nafanya muziki kwa kutumia mipango, elimu, mguu akili kaka.
Okay.
Mwingi.
Kosa la lakini hujatukumalizia ile kwamba gharama si milioni 10, milioni 20, 15.
Yaani mwanangu huyo ndo hiyo ndo naitaka hiyo askari wangu.
Ah, no, kama labda. Okay, so unawaambia nini mashabiki wako kuhusiana na project hii, lakini pia Sholo Mwamba endelee kufuatilia?
Kitu ambacho ninachoahidi mashabiki zangu waendelee kunisapoti. Umeona bwana, miziki mizuri bado inakuja, kazi nzuri bado zinakuja. Kuna vitu vingi ambavyo nikiwa kama msanii nahitaji kuwaonyesha, kwa maana yetu wao wakae mkao wa kula, sikio lao au sio bwana, macho yao yote yaangalie Sholo Mwamba nini anafanya, na mimi nitawaonyesha kitu gani ambacho ninacho katika nafasi yangu. Lakini kikubwa zaidi sasa hivi tuingie YouTube, katika digital platform zote, mziki wangu Singeli Twist na miziki mingine yote inapatikana humo. Watu tuendelee kusikiza mziki mzuri. Yeah.
Shukran sana.
Nawapenda sana. Nikasema.